Green Online.
Katibu Mkuu kutoka Zanzibar Mheshimiwa Seif na mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa kupitia Chama cha Mapinduzi pamoja na kamati ya utekelezaji wa wilaya, kamati ya propaganda na makatibu kutoka wilaya Ilala na Ubungo waungana kwa pamoja na kwenda kutembelea matawi ya kata ya Tandale ambayo yana jumla ya watu 110. Mkutano huo ulifanyika na mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa Mheshimiwa Angela Kizigha na kuzungumza na wajumbe wa tawi hilo la Pakacha shina namba 4 na namba 5 ambayo yana idadi ya wajumbe 105.
Lakini naamini mnasikia shughuli zinazofanywa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Kweli si kweli? Nimeshuhudia mkuu wa mkoa alikuja kuzungumza na wakazi pale Ubungo, kwa maana soko la mahakama ya ndizi pale. Nafikiri mnakumbuka jamani. Na ninaamini miongoni mwenu watoto wenu, wadogo zenu, kina baba, kina mama wako ambao wanafanya shughuli ile pale. Kwa sababu siamini kama pale kuna nyumba. Nyumba zinatoka katika maeneo haya. Kwa hiyo niwaombe sana mkiunge mkono Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho chama chenye dola. Ndicho chama mama akitoka akisema anakwenda sokoni anapata amani, lakini amani hiyo inatokana na Chama cha Mapinduzi kwa kuimarisha ulinzi salama. Kweli si kweli? Kweli. Lakini kana kwamba haitoshi, mimi ninaamini mgombea wa Chama cha Mapinduzi tuliyemleta mbele yenu, kwa sababu nyinyi ndio wenye hatua ya mwisho ya kufanya maamuzi. Kweli si kweli? Kweli. Viongozi hao tunaweza tukamvusha Mtulia bila nyinyi? Tunasema umoja ni nini? Na ushirikiano ndio unaotakiwa. Mtulia kama Mtulia, Chama cha Mapinduzi kilimuona anatosha. Lakini kabla ya hapo pia ninaamini Mtulia pamoja na kwamba alikuwa upande wa pili akaamua kusilimu. Hivi mtu anapoamua kumwagiwa maji ni neema si neema? Neema. Mtu anapoamua kubatizwa ni neema si neema? Neema. Mtu anapoamua kukata shauri neema si neema? Neema. Sasa yeye alikaa akatafakari akayaona haya yote. Pamoja na mema yote alikuwa anayafanya akiwa upande wa pili, lakini jitihada zake zilikuwa zinakwenda zinagonga nini? Ukuta. Na sababu hiyo ni kwa sababu kulikuwa hakuna muunganiko mzuri.
Angela Kizigha alisema wasifanye makosa wakiunge Chama cha Mapinduzi CCM kwani ndicho chama chenye dola. Na Mtulia alikaa akatafakari na aliona kuwa katika chama alichokuwepo kulikuwa hakuna muunganiko. Kwa hiyo amekuja CCM kwa Mheshimiwa Rais kumuunga mkono kwani yeye ndiye mwenye dola. Kwa hiyo anawaomba ifikapo tarehe 17 mwezi wa pili wampigie kura ndugu Mtulia kwani ana imani, hofu ya Mungu na pia anafaa kuwa kiongozi. Mheshimiwa Angela Kizigha alimkaribisha mgeni rasmi ambaye ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi kutoka Zanzibar Mheshimiwa Seif. Alizungumza na wakazi wa kata ya Tandale katika tawi la Pakacha shina namba 4 na namba 5. Mheshimiwa Seif alisema Chama cha Mapinduzi kiliweka nguvu sana kwenye mashina na kuwapa ujumbe wa nyumba 10 10 na kueletea mashina hayo kazi tatu.
Ndicho kwa nimekuja hapa kukuombeni, tunamwombea kura mgombea wetu ndugu Mtulia. Ndio azma yetu. Lakini kwa sababu ni wana CCM sote, haiwezekani tukamsema tu jamani pigieni kura alafu tukatoka tukaenda zetu. Yapo mambo mengi tu ya kuzungumza kwa sababu tumekutana pamoja. Naogopa nisije nikasahau. Namwombea kura mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mnasemaje, tutampa? Hebu nionyesheni kwa mikono basi. Tutampa kura? Tutampa kura eh? Tunamwombea dua. Unajua Chama cha Mapinduzi tuliuanzisha huu mtindo wa kuteremsha madaraka kwa wananchi, tumeanzisha kipindi hichi hapa, si ndio? Na tukateremsha, tukawapa nguvu sana mashina. Mashina tukaweka kazi zenu tatu za muhimu sana mashina. Huko nakotoka ilikuwa ni balozi nyumba 10 10, si ndio? Tukaondoa hii kwa sababu ule udhibiti ulikuwa bado unafanya unalegalega. Tukakuteremsheni kishina ambacho kina watu kuanzia 150 na kurudi chini. Shina ni nini kazi zake shina? Naomba mnifuate. Haya mashina haya yana kazi kubwa tatu. La kwanza ni siasa. Lazima tukae wananchi, wanachama wenyewe tuzungumze siasa yetu ya shina letu ikoje. Kwa mfano hivi sasa hivi tunataka kukubaliana tumpe kura nani? Mtulia, si ndio? Basi kauli inatoka hapa kwenye shina. Sio tunapokutana, sio tulipo kidogo. Sisi manake tukienda kunakutana na wenzetu, tukienda kunakutana, lakini sisi tuliopo hapa ambao ni watu 175, si ndio? Tunakubaliana kisiasa.
Kwa mara hii apewe kura ndugu Mtulia. Na hivyo ndio kazi ya kwanza ya chama katika shina, ni kukaa mkapanga siasa yenu. Jamani, siasa yetu hapa L7 inaharibika. Lakini jamani, tumpateni nani? Ni nyinyi. Aje kusema nini? Ni nyinyi. Tuje tujifanye nini? Ni nyinyi. Kwa hivyo kazi ya kwanza ya shina ni siasa. Kule wenzetu tulikaa nao wakaja kabuni, basi ilivyokuwa bana ni siasa na nyingine inakuja. Basi tukaeni tutizameni namna ya kujikwamua kiuchumi ni hapa. Hakuna mtu aliyokuwa hana shina, hakuna. Lakini wapo watu wengi tu hawana wilaya wala mkoa lakini lazima utakuwa na shina lako, na hapa ndio patakapokuwa. Kwa hivyo hiyo kazi ya kwanza ya shina ni siasa. Mtakachoamua nyie hapa ndio chanzo, ndio cheche kitakachotekelezwa katika Tanzania hii hapa. Lakini kazi ya pili ya shina, naomba nimsikilize, ni ulinzi. Ndio kazi ya pili ya shina. Tunapokaa wenyewe, tusikilizeni, tunapokaa wenyewe, jamani, mnajua siku hizi kuna ubakaji, watu wanabakwa. Mnajua nyie watu wanawakata albino mikono. Hebu njoni tukaeni hapa, nifuateni. Tunakaa kwenye kishina. Hivyo ni nani? Sisi 150 tuliopo hapa. Nyie hamnijui mimi? Tunamjua anayebaka watoto wadogo bana ni fulani bana. Tunamjua hapa, tunaishi naye. Kama hayuko hapa basi na shina kama hili kule litakaa na lenyewe litajadili. Msingojee, kwa mfano tunakata, msingojee mambo yameharibika tunaanza kupiga kelele, tunapiga taifa. Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, watoto wezi. Lakini kaeni mtulizane, mtakuta watoto wao wote wako hapa kwetu.
Na kwa maana hiyo walikubaliana wote kumpa nafasi Mtulia ili awe mbunge wa Kinondoni na kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Seif aliendelea kusema ili muungano usivunjike, basi wampigie kura Mtulia na wasikubali kuuza kura yao.
Ndugu mgeni rasmi, hapa ulipo ni shina namba 4. Umetoka shina namba 5 umeingia shina namba 4.
CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu ameongozana na viongozi mbalimbali kutoka wilaya za Kinondoni, Ilala na Ubungo. Wapo makatibu na makatibu wa elimu na malezi. Kwa pamoja wasimame wapunge mkono. Ubungo, Ilala na Kinondoni. Ilala.
CCM oye!
Mwisho tunao viongozi wetu wa mkoa. Nimuombe sasa katibu wetu wa wazazi wa mkoa aweze kuendelea na itifaki nyingine. Mheshimiwa katibu, karibu sana.
Shina oye namba 4. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi oye! Nani kama Mtulia? Nani kama CCM? Nani kama Magufuli? Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu Wanatandale, shina namba 4, Tumekuja mbele yenu leo hii muda huu kuja kusema nanyi kwa nia njema kabisa, kwa moyo safi wa kumwombea kula mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kupitia uchaguzi wa marudio wa mbunge jimbo la Kinondoni. CCM oye! Mnamfahamu Mtulia? Tunyoshe mikono tunaomfahamu. Tutampa kula zetu. Basi mimi nisiwe msemaji sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wazazi ameongozana na viongozi wa wazazi kutoka mkoa. Tunaye mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi mkoa wa Dar es Salaam, dada yetu, pengine mama yenu, mdogo wenu, anaitwa Angela Charles Kiziga.
Asalamu alaykum. Bwana apewe sifa. Mimi niliyesimama mbele yenu hapa nawashukuru, naitwa Angela Kiziga, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam. Mimi Kinondoni ni nyumbani, na mimi kichinjio pia ninacho cha kumpigia kura mdogo wangu Mtulia. Wangapi nao wana vichinjio vyao hapa, hata kama kipo nyumbani? CCM oye! Watakaompigia Mtulia kura ni wangapi hapa? CCM oye! Mimi naona kina mama zaidi hapa, kina baba sijawaona, lakini naamini siku zote kina mama ni jeshi nini? Kina mama ni nini? Uchungu wa mwana hasa nani? Mama, baba? Mama, au sio? Kwa hiyo tunasema uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. Sasa hivi tunasema uchungu wa mwana aujuae, uchungu wa Mtulia aujuae mama, hasa mwanamke. Sawa jamani? Uchungu wa mwana. CCM oye! Ndugu zangu, bila kupoteza muda, na mimi ninaamini saa hizi mnatakiwa mwende mkaandae kidogo maakuli ya kuachia watoto kabla mjaja kwenye mkutano, au sio jamani? Kwa mimi kwa heshima kubwa, kwa sababu naona wengi mlioko hapa ni kina mama, lakini kina mama naamini mtakwenda kuwaambia kina baba, mtakwenda kuwaambia wadogo zetu, mtakwenda kuwaambia vijana wetu. Kwa hiyo niende tu moja kwa moja kwenye mada kwa kusema kwamba tumekuja mbele yenu, tumeongozana na katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Si mtu mdogo sana huyu, ni kiongozi mkubwa sana. Ninaamini siku mbili hizi mliwaona viongozi mbalimbali wakiwa wamepita huku wa kitaifa, lakini na yeye huyu ni sehemu ya sekretarieti ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Mtulia mnayemuona leo mwanenu ambaye anakuja tena kugombea kwa sababu tayari alishawahi kuwa mbunge. Katibu mkuu huyu ndio naye aliweka mkono wake na baraka yake kusema kijana huyu anafanya nini? Anatosha. Naye atasimama, atazungumza. CCM oye! Atazungumza, mtamsikia. Lakini kubwa, kina mama, mimi naamini Mtulia mnamfahamu. Na mimi ninaamini hata kipindi kile kura mlimpa, kweli si kweli? Na ninaamini yale mliofanya kwa wakati ule mtafanya kwa upande huu wa Chama cha Mapinduzi. Kweli si kweli? Kwa sababu ninajua mnazo. Na mimi ninaamini Tandale, kwa sababu tumefanya tathmini kubwa sana. Unapoizungumzia kata ya Kijitonyama, unapoizungumzia Tandale, unapoizungumzia Makumbusho, tunapoizungumzia Mwananyamala, tunaelewa haya ni maeneo ambayo yalikuwa ni machimbo ya nani? Ya mwanenu Mtulia. Kweli si kweli? Lakini kwa ari ile ile mliokuwa nayo, hata kama alikuwa kipindi kile upande ule wa pili, sasa mwanenu ameslimu, amerudi kundini. Kuna kosa jamani? Hivi mtu anapobatizwa kunikosa? Si heri hiyo? Mtu anapomwagiwa maji ni kosa? Kwa mimi ninawaomba sana, kazi ya Mtulia ninaamini mnaifahamu. Ni kijana mwadilifu, kijana mchapakazi, kijana aliyejaliwa hekima na Mwenyezi Mungu. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia maisha ni magumu, kweli si kweli? Popote duniani katika karne ya 21 maisha si lele mama. Lakini kwa kijana wenu yule yule aliamua pamoja na ugumu wa maisha anaouona, kama dhamana tayari tulishampa 2015, lakini akaamua mshahara wake, posho yake, gari lake, kiinua mgongo chake, vyote anaviacha kwa maslahi yenu nyinyi Wanatandale. Hivi mtu huyo ni mbaya jamani? Mshahara alikuwa anaupata, alikuwa anakula yeye na mke wake na watoto wake na ndugu zake na marafiki wa kwake wa karibu. Kweli si kweli? Kikubwa alichokuwa ametuahidi 2015 ni kwamba angetuletea nini? Maendeleo. Lakini hakusema ataleta mshahara wake. Kweli si kweli? Lakini yule ni mwanadamu mcha Mungu. Na mimi ninasema ana baraka zote za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitendo cha kukubali Kwa sisi Wakristo huwa tunasema Yesu Kristo alikufa msalabani kwa niaba yetu, sio? Kweli si kweli Wakristo? Ama sio? Na Waislamu pia wanayo lugha wanayoizungumza ambao wanajua ni jinsi gani wanamtukuza Mwenyezi Mungu, lakini pia Nabii Isa alifanya nini? Si mnafahamu? Kwa hiyo na Mtulia mimi namfananisha hivyo hivyo. Ni mtu ambaye aliamua akaacha nafasi yake, akasema mimi najiachia kwa maslahi ya wanachama wangu ama wananchi wangu wa jimbo la Kinondoni. Haina maana mimi kula mshahara, haina maana mimi kula posho, haina maana mimi kuendesha gari zuri, ikiwa kama wale walionikopesha kura zao leo hii kwa miaka 5 nitawaacha pasipo maendeleo, nitawaacha pakiwa na madaraja mabovu, nitawaacha nyumba zao zikiwa zinavunjwa, nitawaacha kukiwa kuna kero ya maji, nitawaacha kukiwa na kero ya takataka na kero zote mnazozifahamu, kwa sababu kila mtu huwa anajua shida yake pale anapokuwepo katika eneo lake. Kweli si kweli? Kwa hiyo ninawaomba kina mama, yule hakufanya kosa kutoka kule. Leo hii mnashuhudia chama cha CUF kilivyo. Tayari kuna uongozi wa Maalim Seif. Hamfahamu ndugu zangu? Tunafahamu kuna uongozi wa Profesa Lipumba katika chama hiki kimoja. Kuna katibu mkuu Maalim Seif, kweli si kweli? Kuna katibu mkuu anaitwa Sakaya Magdalena, si ndio? Hivi kweli Mtulia anasikiliza mziki wa nani sasa? Unaopigwa na Seif, unaopigwa na Lipumba, unayepigwa na Sakaya au unaopigwa na nani huyo? Inawezekana jamani? Kwa mimi ninawaomba, wanasema miluzi mingi hufanya nini?
Mpoteza mbwa.
Yeye alikuwa na akili akaona sasa aende wapi? Kweli ndio daraja, kwa sababu ukitaka kufa ili ufike mbinguni lazima ufe, au sio? Sasa yeye alitaka kuwa mbunge ili awatumikieni, akaenda kwenye chama cha CUF, lakini chama cha CUF mwisho wa siku maendeleo ama matatizo ambayo yeye aliwaahidi kwamba nitawaleteeni maendeleo, mwisho wa siku anakwenda kuripoti kwa Maalim Seif ama kwa Lipumba. Lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi Mtulia anaenda kuripoti wapi? Ndani ya Chama cha Mapinduzi si ataripoti kwa JPM, au sio? Si ndio mwenye serikali? Matatizo yetu kina mama hayatatatuliwa, matatizo yetu kina baba hayatatatuliwa. Kwa mimi ninawaomba sana, yule amechagua njia iliyo sahihi, njia iliyo bora. Kwa mimi ninawaomba kina mama, mvumilivu siku zote ula mbivu. Hakuna mtoto ambaye mama anapata ujauzito asubuhi saa 6 amejifungua mtoto. Yupo kweli? Miezi 9 ikishatimia, na safari ya maisha ni hivyo, ni hatua. Kero tunazo, shida tunazo, lakini naomba mumwamini kijana wenu. Ana hekima, ana busara. Msingemfanya chochote kwa miaka 5. Na Mtulia ana heshima kubwa sana kwa viongozi wa chama huku na hata huko alipokuwepo, kwa sababu ni kiongozi aliyekuwa anajitambua hata alipokuwa kule. Lakini busara ya Mwenyezi Mungu ilimuonyesha njia ya kwenda peponi ni hii. Leo anaongea na rais, kesho ataongea na meya, kesho kutwa ataongea na DC, kesho kutwa ataongea na mkuu wenu wa mkoa wa Makonda. Si mnawaona kazi wanazozifanya? Sasa leo mkamchagua yule, ana namba ya Makonda? Ama Makonda mnavyomjua kwa uchapakaji kazi wake, ataweza kumsikiliza mwalimu? Rais wetu Magufuli anaweza kumsikiliza mwalimu? Kwa hiyo unaambiwa akili za kuambiwa unafanyaje? Tunawaomba kwa heshima na taadhima kina mama, mkaongee na kina baba, mkaongee na watoto zetu, ili Mwenyezi Mungu akituamsha salama tarehe 17 tutoe kura zote za ndio kwa manufaa yetu sisi, kwa maendeleo yetu sisi, kwa kumpa kura za ndio.
Utaratibu wa chama chetu, kama kuna wanachama wapya wanaingia, lazima waafishwe na sisi wengine tuwasaidie. Sawa jamani? Wale waliochukua kadi sisemu kwa.
Hebu sogeni hapa.
Njoeni huku, njoeni huku. Haya. Binadamu wote ndugu zangu na Afrika ni moja.
Binadamu wote ndugu zangu na Afrika ni moja.
Nitatumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitatumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitatolea nafsi yangu kuondoa umasikini,
Nitajitolea nafsi yangu kuondoa umasikini, ujinga, magonjwa na dhuluma.
ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki.
Rushwa ni adui wa haki.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Cheo ni dhamana.
Cheo ni dhamana.
Sitatumia cheo changu
Sitatumia cheo changu
wacha mtu mwingine kwa faida yangu.
wala mtu mwingine kwa faida yangu.
Nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu
Nitajielimisha kadri ya uwezo wangu
na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote.
na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Nitashirikiana na wenzangu wote kuijenga nchi yetu.
Nitashirikiana na wenzangu wote kuijenga nchi yetu.
Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM
na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Makofi na vigelegele. CCM oye!
Kuja na mjumbe mzito.
Huyu ndio sasa mbona sasa mwambieni kwanza mjumbe wa nani?
Shughuli hiyo.
Ehe.
Huyu ni katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi.
Huyu Ndio.
Mzee mwenzio. Katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanzania.
Ndio.
Anatokea Zanzibar.
Haya, asante. Karibu.
Na mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa.
Wewe Sawa mwanangu, hongera.
mkoa wa Dar es Salaam. Wazazi wenzetu kuwaomba kura.
Kura utapata tu, utapata bila shida, lakini msizembee, msizembee.
Katibu mkuu huyu mumewe ndo alikuwa mwasisi katika tawi hili hapa Pakacha. Kwa hiyo sasa hivi nikatangulia mbele za haki, basi lakini katika wapiganaji waasisi hao ndio wapiganaji hao walikuwa kwenye tawi hili.
18
Sema tunashinda, tunashinda. Piga mtu tunapiga mtu.
Sana.
Sisi historia yetu hiyo.
Hatujaanguka hata siku hii moja mtaa na ajabu sana watu.
Haya, asante,
Tunashinda tu.
Haya mama.
Karibuni sana jamani. Karibuni. Sisi Pakacha tukikwambia tunashinda, tunashinda. Ngumi ngumi kichwa.